Mtazamaji, baada ya kupokea taarifa za kifo cha mtayarishaji wa muziki ambaye anafahamika kama Pancho Latino, tukasema ngoja tupitie hapa studio ambako anafanyia kazi producer mkongwe Marco Chali. Kama unavyojua naye pia ni mtayarishaji wa muziki. Pia imeonekana kama nikaandika kitu kupitia ukurasa wake kuhusu kuguswa na kifo cha mtayarishaji mwenzake. Brother Marco Chali, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Bana, pole kwanza na msiba.
Shukran sana.
Sawa. Watu wengi labda wangependa kufahamu yeye alikuwa ni mtayarishaji, wewe mtayarishaji, enzi za uhai wake uhusiano wenu ulikuwaje?
Pancho Latino ni mdogo wangu. Nakumbuka mara ya pili nilikutana naye na Mwana FA, kulikuwa kuna kazi ya Mwana FA nafanya naye. FA akatoa idea Pancho aje apige gitaa. Tukakutana pale nikasikiliza anachotaka kukifanya. Kwanza niliona okay, ni producer. Unajua producer akiwa ana kitu cha ziada, yani mbali na kutengeneza tu beat kwa kupiga kinanda na ukuta anapiga na gitaa. Nikaona na unaona future. Na nikagundua pia kwa nini Hamibi alimpitisha yani. Unajua? Yani kama aliona kitu ambacho pia mimi nilikuwa nakiona muda ule. Unaona? Tukafanya ile kazi, akapiga gitaa, tukawa hiyo kazi tumemaliza. Bahati mbaya haikutoka, afu ni kazi ambayo ilifutika. Lakini tulifanya naye mimi na yeye. Unaona? Alafu pia ukiangalia ni kijana mdogo, unaona? Na alikuwa kwenye mikono ya salama, mikono salama kabisa, kwa sababu Hamibi ni producer mkubwa pia ambaye ameamua naye kusaidia. Unajua ukikuta producer amefanya kazi akaona asaidie watu ambao wanaweza kufanya kazi kama ya kwake, huyo ni producer ambaye anasaidia jamii. Kwa hiyo akamchukua Pancho, bana tufanye kazi kama ambavyo mimi labda alinichukua Master J hivyo. Unajua? Kwa hiyo ni njia niliona yuko kwenye mikono salama na ukifuatia ni mtu ambaye ukimuona yani yuko kazini, unajua zile. Kuna kazi imetoka, kuna kazi haijatoka, yuko kawaida. Sijui mwenyewe hawezi kuwa labda ametoa kazi kuna kelele nyingi, labda hajatoa kazi aseme hiki afanye hiki. Sijui umenielewa. Kwa hiyo ni moja kati ya, unajua sometimes kwenye maisha unaweza ukawa unaona movement za mtu lakini unakuwa unaziangalia yani. Huwezi kusema unajua jamani yeye Pancho Latino anafanya vizuri, lakini unakuwa unamuona. Sijui umenielewa, ni pengo. End of the day hujui kichwa chake huwa kinawaza nini, kina mambo gani. Sijui umenielewa. Mimi nimesikitika kiukweli, nimesikitika sana kwa sababu pia ni upande wetu wa maproducer. Tumemkosa mtu ambaye hatujui leo na kesho alikuwa ameplan nini, kwa sababu maproducer wanafanyaga vitu vingi, wanawaza vitu vingi, vingine havijatoka, vingine anatakiwa amalizie hivi afanye kile. Sijui umenielewa. Yaani hicho ndio ambacho yani nasema anyway, kazi ya Mungu haina makosa. Njia yetu yote wote ni njia yetu ni moja. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema tu ni kwamba tumepoteza kiungo pia muhimu kwenye industry ya music, kwa sababu ni producer ambaye ameshafanya kazi nzuri sana. Alafu anafanya kazi ambazo yani sio kwamba anafanya kazi ya aina moja. Amefanya kazi ya Feruzi ile ndege nini, ndege mtini. Ndege mtini ni kazi ambayo ukimsikiliza unaweza kusema hivi Pancho alikuwa anawaza nini? Unajua zile. Kitu tofauti cha Kiswahili, shafanya kazi za kina Joh Makini, vitu fulani vya Kinyamwezi. Kwa hiyo unaona kabisa mind ya mtu unaiona kulingana na vitu ambavyo flexibility ya mind yake. Sijui umenielewa. Nasikitika kwa sababu tumepoteza kiungo kwenye maproducer Tanzania.
Sawa. Na labda katika kazi zake zote ambazo ashafanya, kuna ngoma zake labda tatu au mbili kali unazikumbuka aliwahi kutengeneza na ukamvulia saluti ukasema hapo ulitisha?
Pancho amefanya kazi nyingi sana. Fanya kazi za kina Vanessa zile, Joh Makini, hiyo ya Feruzi. Unaona kabisa huyu ni mtu ambaye sijui umenielewa, wadogo zetu wengi sana wameshafanya nao kazi pia. Kazi unajua siwezi kukumbuka, sema nakumbuka zile big hit. Unaona kabisa ile ndege Feruzi baada ya ngoma zake za kipindi kile amefanya Yuko na Majani. Ngoma ambayo imekuja kumtoa tena Feruzi ni ngoma ambayo amefanya nani? Pancho. Sijui umenielewa. Labda kama hiyo kuna ngoma ambayo kabla baada ya kuachana sio kuachana. Baada ya kufanya kazi tofauti na Bongo Records. Feruzi. Kazi ambayo imefanya vizuri ya Feruzi ni ile ya ndege. Sijui umenielewa.
Kwa hiyo unaona na ni producer ambaye alikuwepo ni mdogo, lakini unaona kabisa unafanya kazi na Ferooz afu una deliver kitu kizuri. Mimi nilipopata taarifa za msiba, mtu wa kwanza ambaye nilimuona yuko comfortable kumpigia, kwa sababu siwezi kumpigia MB kwa sasa hivi, siwezi kujua yuko kwenye situation gani, kwa sababu ni mtu wake wa karibu sana kibiashara, ndugu yake, ni mshikaji wake, kila kitu. Nikampigia Mwana FA kwa sababu Mwana FA pia ni mshikaji wangu, umeelewa, na ndio yupo. Kwanza nimpigie AY, AY bahati mbaya yuko South Africa. FA akaniambia kwamba nitakupa report kwa sababu ni yeye mwenyewe, yani nimemwambia kwamba okay, yani chochote kikitokea, kwanza tumeongea hiyo habari ya msiba, lakini mwisho wa siku nimemuomba naye anipo info. Bado sijapata information nini kinafanyika baada ya msiba kutokea. Nategemea kupata taarifa kutoka kwa Mwana FA ili mradi na mimi nijue nafanyaje, aidha leo usiku au kesho.
Okay.
Kwa sababu sijafahamu bado, lakini nimemuomba Mwana FA na amesema atanifahamisha kwamba chochote kitakachotokea.